Wakati, lakini zaidi imetupasa kutenda hivi tunapokutana kumshukuru kwa fadhili nyingi tulizozipokea kwake, kutangaza sifa zake bora, kusikia neno lake takatifu na kumuomba yote yanayohitajiwa kwa mwili na roho. Kwa hivyo nakusihini nyote mliopo hapa mfuatane nami kwa moyo safi na kwa sauti ya kunyenyekea, tukaribie kiti cha rehema ya mbinguni, nasi tuketi tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, wewe wa rehema, tumekosa na kuacha njia zako kama kondoo waliopotea. Tumefuata mno mawazo ya tamaa zetu wenyewe, tumeziharifu sheria zako takatifu. Tumeacha yaliyotupasa kuyatenda, tumeyatenda yasiyotupasa kutenda, wala uzima hatunao. Uturehemu ee Bwana, sisi maskini wenye dhambi. Uachilie ee Mungu wanaoungama dhambi zao, uwarudishe wanaotubu kwa ahadi zako ulizobatizia kwa wanadamu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na kwa ajili yake Baba rehema, utujalie tangu leo kuishi katika maisha matakatifu na ya haki na ya kiasi, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amin.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoka, sina cha mkononi naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, ili mchafu naja, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Ni Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asiyependa mwenye dhambi afe, ili auache uovu wake awe na uzima. Naye amewapa wahudumu wake mamlaka na amri, wanene kwa uwezo kwa watu wake wanaotubu ghofira na ondoleo la dhambi zao. Yeye huwasamehe na kuwaghofiri wote watubuo kwa kweli na kuiamini Injili yake takatifu. Basi tuombe atupe toba la kweli na Roho wake Mtakatifu, ili mambo tunayotenda sasa yampendeze na maisha yetu ya tangu sasa yawe safi na matakatifu, na mwisho tufikie furaha yake ya milele kwa Yesu Kristu Bwana wetu.
Amin.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, wako timizwe. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amin. Bwana, ufumbue midomo yetu, Ee Mungu, tuokoe kwa haraka. Watu wako wakiwa wamesimama, utukufu kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Msifuni Bwana.
Tuketi tukaweza kupokea neno ambalo linatuongoza kutoka kitabu cha Nehemia sura ya 5 kuanzia kipengee cha 14 hadi kumalizia. Nehemia 5 kuanzia 14 kumalizia. Tena tangu wakati huo nilipowekwa kuwa liwali wao katika nchi ya Yuda, tangu mwaka wa 20 hata mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme, yaani miaka 12, mimi na ndugu zangu hatukukula chakula cha liwali, lakini maliwali wa kwanza walionitangulia wakawalemea watu, wakatwalia chakula na mvinyo zaidi ya shekeli 40 na za fedha. Tena watumwa wao nao wakatawala juu ya watu, lakini mimi sikufanya hivyo, kwa kuwa nalimcha Mungu. Naam, hata kazi ya ukuta huu tena nikaishika sana, wala hatukununua mashamba, na watumishi wangu wote wakakusanyika huko kazini. Pamoja na haya wakawako mezani pangu, katika Wayahudi na mashehe watu 150, zaidi ya wale waliotujia kutoka kwa makafiri waliotunguka. Basi maandalio yaliyoandaliwa kwa siku moja yalikuwa ng'ombe mmoja na kondoo wazuri 6. Tena nikaandaliwa kuku, na mara moja katika siku 10 akiba ya mvinyo ya namna zote. Wala kwa hayo yote sikukidai chakula cha liwali, kwa kuwa utumwa ulikuwa mzito juu ya watu hao. Unikumbukie, ee Mungu wangu, kwa mema yote niliyowafanyia watu hawa. Na hili ndilo neno la Mungu.
Na tuungame katika Wakristo wengine katika kuisema imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katholiko, ushirika wa Roho Mtakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amin. Bwana akae nanyi. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, uwabariki watawala wetu, uwavike haki wahudumu wako, uwaokoe watu wako. E Bwana, utupe amani siku zetu. E Bwana. E Mungu, tuumbie ndani moyo safi. Sala ya siku ya leo, ikiwa ni siku ambayo yafuatia Krismasi, basi na tuombe. E Mungu Baba wetu wa mbinguni, siku hiyo umetufunulia tena kuja kwa Bwana Yesu Kristo. Imarisha imani yetu, tukaze macho yetu kwake mpaka tutakapopambazuka. Na Bwana Yesu nyote asubuhi afufue mioyoni mwetu, kwake yeye uwe na utukufu sasa na hata milele. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, wakimwabudu Bwana, wakimwabudu Bwana, wakimwabudu Bwana. Haleluya. Oye, wakimuinua inua Bwana. Haleluya Bwana. Basi na sisi sote tuungame pamoja tukiomba amani. E Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mapatano, kujua wewe ni uzima wa milele, kukutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Utulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui yetu, ili sisi tukiutumainia ulinzi wako tusiongope nguvu za adui wowote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Vivyo hivyo tuungame katika kuomba neema. E Bwana Baba wetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishie milele, uliyetujalia tuone siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi, wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yote yaongozwe na wewe, tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele zako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, mataifa yote yatakusanyika wote mbele zako Bwana Mwokozi, Tushikamane kuombea serikali yote kuu katika nchi yetu. Sisi sote tuseme: Mwenyezi Mungu wa tawala ya mataifa yote na kuyaamuru kwa mapenzi yako, twakusihi uangalie kwa rehema wakuu wote wa serikali, ili ya imani ya dunia na usalama kwa heshima na ustawi wa taifa hili, kwa wema wa kanisa lako takatifu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Tutaendelea katika maombi tunapozidi kuombea wanaohudumu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ishiye milele, ambaye peke yako hutenda miujiza, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa, uwamiminie baraka zako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Tujalie hayo ee Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amin. Basi na sote wa Kristo tuungame katika sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mwenyezi Mungu uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Amin.
Asema asanti ewe Mungu wangu, twasema asante leo, twasema Baba, twasema asanti ewe Mungu wangu. Kwa kweli tuna sababu kuu ya kumshukuru Mungu Jumapili hii ya mwisho ya kutamatisha mwaka wa 2021. Mungu amekuwa nasi, ametulinda, ametuongoza, Mungu ametupa. Mungu ametulinda kutokana na janga la COVID ambalo limebeba wa marafiki zetu, familia yetu. Na kuona siku ya leo tuko hai, tuna jukumu la kumshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwema. Na kwa niaba ya Canon Provost twawakaribisheni nyote katika ibada, na asanteni sana kwa sababu mwaka huu wote mmekuwa waaminifu sana. Wengi wenu tunawafahamu kama washirika waaminifu katika ibada yetu ya Kiswahili, na tumeliona ibada hili likiendelea kupanuka, na tunamshukuru Mungu kwa kila mmoja wenu. Na ombi letu kwenu ni kwamba vile Mungu ametuongoza na kuwa nasi mwaka huu wa 2021, hata mwaka ujao ambao tunatarajia kuanzia Jumamosi ijayo, Mungu ataandamana na kila mmoja wenu na wape ushindi na chochote kile ambacho mnahitaji kwa utukufu wa jina lake. Nitawajulisha ya kuwa Jumamosi tarehe mosi mwaka wa 2022 tutakuwa na ibada mbili. Ya kwanza hatakuwa na ibada ya Kiswahili, lakini tutakuwa na ibada ya Kiingereza saa 3 asubuhi na ya Kikuyu saa 4:30, na sote tunakaribishwa. Vile vile Jumapili tarehe 2 ambayo itafuata tarehe mosi, tutaungama hapa kwa ibada zetu zote ya kuanzia saa 1 ya Kiswahili, ya Kiingereza na pia Kikuyu, na zote ambazo zinaendelea za deaf na wanarika wote. Jumapili ya tarehe 2 zitakuwa zinaendelea. Leo tunafanyiwa ushering ama tuwakaribishwa na mtaa wetu wa Ruthiruine, na Jumapili ijayo tukianza mwaka mpya, watu wa mtaa wa Karoha wajulishwa wakaweza kujitayarisha. Tunapomalizia mwaka, namshukuru Mungu kwa utukufu wake na kwa neema ambao amepatia mama wetu ambaye amekuwa akituandalia kanisa na madhehebu haya kwa miaka 28. Mama Waweru amekuwa akituhudumia, na katika ibada yetu ya Kikuyu ya saa 4:30 tutakuwa na ibada yake ya kustaafu na anatualika. Na usipoweza kurudi katika ibada ya Kikuyu saa 8 tutakuwa na chakula cha mchana ambao tutashirikiana na yeye kule kwa hall, na nawauliza kama umependezwa na kazi yake, tafadhali uje ili tumshukuru Mungu kwa kumwezesha kuhudumu kwa hiyo miaka. Asanteni sana kwa kuja. Vile vile mmekuwa waaminifu sana kwa kumtolea na kumpatia Mungu. Tumekuwa sasa tunatarajia kujenga kathedrali mpya kuanzia mwaka huu, na tumetoa matofali na tumeanzia safari. Mmepeana matoleo yenu ya kupenda, mmepeana fungu la 10. Ombi letu kwenu, Mungu akawazidishie baraka. Na ikiwa umekuja umejitayarisha kumwabudu Mungu na fungu la 10, na kusihi usimame ili baadaye tukimaliza kuomba, Mchungaji Michael ambaye ndiye ako na ujumbe wa kumalizia mwaka wa 2021 akaweza kutuletea neno la Mungu. Tunakushukuru wewe Mungu kwa uaminifu wako. Umekuwa nasi, umetupa kazi za kufanya, umebariki kazi ya mikono yetu, na Wakristo hawa wamekuwa waaminifu kweli katika kuleta matoleo na fungu la 10 ili wakaweza kukuhudumu kwa mali ambayo Mungu umewapatia. Tawaombea baraka. Tuomba Mungu aweza kuwapanua na kuwafanyia mema katika maisha yao, na yale ambayo wanatarajia mwaka ujao ambao ni mpya, twagoja Mungu kwa hamu, uwabariki na uwapatie. Wabariki ye Mungu, twakusihi kwa Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Tupewe wimbo kukaribisha neno la Mungu.
Waimba sikizeni, malaika mbinguni, wimbo wa tamu sana wapendo zake Bwana, duniani salama kwa kosa rehema, sisi sote na tuimbe nao wale wajumbe. Waimba sikizeni, malaika mbinguni.
Twasema ni asanti Mwenyezi Mungu kwa fursa ambayo umetujalia asubuhi ya leo tuweze kushiriki pamoja. Siku ya leo ikiwa ni Jumapili yetu ya mwisho mwaka wa 2021, tumeona mkono wako Mwenyezi Mungu. Umetembea pamoja nasi na tukakushukuru sababu wewe ndio umetuwezesha tuone siku hii ya leo. Tuongeleshe kupitia neno lako, na twakuomba neno lako liwe na nafasi katika mioyoni mwetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Naweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Asubuhi ya leo nasema asanti kwa Mwenyezi Mungu kwa wokovu wake maishani mwangu, na kwa yale yote amenitendea pamoja na familia yangu. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana, sababu ni Jumapili yetu ya mwisho mwaka wa 2021. Na Mungu ametembea pamoja nasi Jumapili 52.
Na tumeona mkono wa Bwana tangu siku ya kwanza mwaka huu wa 2021. Mungu ametushika mkono, ametuongoza, na ndio maana siku ya leo twashukuru sababu tumeuona mkono wa Bwana. Siku 360 ambazo zimepita, tumeshuhudia mkono wa Bwana maishani mwetu. Anajua kila mmoja wetu anayo shukrani kwa Mungu kwa yale yote amekutendea pamoja na familia yako. Hata siku ambazo zimebakia, siku 5 ndio mwaka huu wa 2021 uweze kufika kikomo, tumeona mkono wa Mungu na tutaona mkono wa Mungu sababu atatembea nasi hata atatuwezesha kwa neema yake tuweze kuona mwaka mpya, mwaka wa 2022. Sio kwa nguvu zako, sio kwa neema yako, sio kwa kujitahidi kwako kumekuwezesha kuona siku ya leo, hata kuona tamati ya mwaka wa 2021. Ni sababu ya nguvu za Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu anatenda kwa wale wote wanamwamini na wale wote wameweka tumaini yao kwake. Nashukuru sana Kasisi Mkuu, Canon Provost, kwa kunijalia nafasi hii niweze kunena neno la Mungu. Tumesomewa kutoka kitabu cha Nehemia 5 na mstari huo wa 19. Unikumbukie ewe Mungu kwa neema yote niliyowafanyia watu hawa. Nehemia ni mtumishi ambaye alitumikia Mungu kwa uaminifu wake na akatumikia Mungu kwa kujitahidi na kwa kujua ni Mungu amemtwika nafasi ya kumtumikia katika shamba lake. Ni ombi aliomba Mungu aweze kumkumbuka, na akaomba Mungu kibali chake kiwe juu yake sababu ya yale yote amewatendea na haswa ametendea Mungu katika kazi yake. Nehemia alikuwa ni mnyweshaji kwa mfalme wa Persia, na pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na shauku na Mungu wake, na alikuwa na hiyo moyo wa kumpenda na kumtumikia Mungu. Moyo wake ulikuwa ni moyo kama wa Mungu, sababu alikuwa anawajali watu wote, hata wale ambao ni maskini, hata wale ambao ni hohehahe, alikuwa anawasaidia na alikuwa anapitisha mkono wa neema kwao. Nehemia katika siku 52 ambazo zilichukua kwa ujenzi wa ukuta, ni siku ambazo alipatana na changamoto mingi sana, sababu maandiko yatuambia ukuta ulichukua siku 52 ndio uweze kukamilika. Na katika hiyo hali ya ujenzi na hiyo hali ya kuangalia venye ujenzi unaendelea, Nehemia alikuwa mnyenyekevu sana. Alikuwa ananyenyekea mbele ya mfalme na alikuwa anatii maagizo yote ambayo alikuwa anaagizwa na mfalme. Nehemia alikuwa mtu ambaye alikuwa na moyo safi, sababu Katika hali ya kumtumikia Mungu, alikuwa anafanya yale anafaa kuyatenda. Isipokuwa alipatana na changamoto mingi na akapatana na opposition, yeye hakukata kauli, hali aliendelea na kumtumikia Mungu. Hakufa moyo, isipokuwa kuna mambo mingi sana ingemfanya afe moyo. Maandiko yatuambia alitia juhudi na kuikamilisha ile kazi ya Bwana. Mlango huo wa 5 tumesomewa, Nehemia alijitwika sana katika usaidizi wa watu ambao ni wanyonge. Alitia juhudi kuwasaidia kwa chakula na kuwasaidia kwa maarifa. Na katika hiyo hali ya kuwasaidia, na katika hiyo hali ya uongozi wake, na katika hiyo hali ya utumishi wake kwa umma, akawa na ombi, sababu alikuwa na roho ya maombi katika ndani yake, na akaomba Mungu aweze kumkumbuka tu kwa yale yote ametenda. Mwaka huu wa 2021, najua wewe kama binafsi kuna yale umeyatenda na ni mazuri, isipokuwa kama maandiko ambayo inatuonyesha, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini katika hali yoyote kuna yale mazuri tumeyatenda. Kuna yale mazuri umeyatenda juu ya watoto wako. Kuna yale mazuri umeyatenda juu ya familia yako. Kuna yale mazuri umeyatenda katika kazi ya Bwana. Kama venye mchungaji ametukumbusha, tumekuwa waaminifu sana katika ibada hii ya Kiswahili. Jumapili 52 ambazo zimepita, na wengi wetu tumekuja katika nyumba ya Bwana kujitolea. Hiyo kazi yote umeyatenda, ama hiyo kazi yote umeyatenda sababu ya Mungu, uko na fursa kuu ya kuomba Mungu aweze kukukumbuka. Na kuna mambo matatu ambayo Mungu anakumbuka na anatupatia katika maisha yetu. Jambo la kwanza, Mungu anakumbuka uaminifu. Na ndio maana Nehemia alikuwa mwaminifu sana mbele ya Mungu, na katika kazi zake zote alikuwa anayatekeleza jinsi ambavyo Mungu angetegemea kutoka kwake. Alionyesha uaminifu maishani mwake. Na kuna njia moja ambayo Mungu anafanya katika maisha mwetu wakati tumeonyesha uaminifu kwake. Tukiwa waaminifu mbele za Mungu, naye anatuonyesha uaminifu wake maishani mwetu. Jambo la pili, Mungu hasahau kwa yale yote ametuahidia katika maishani mwetu. Mwaka wa 2021, najua kuna yale maombi tumeyapeleka mbele za Mungu. Kwa hali moja ama hali nyingine, tumeomba sana, tumewakabidhi familia zetu mbele za Mungu, kazi zako mbele za Mungu. Kuna yale karatasi uliandika ombi lako mwaka huu wa 2021, na maybe hiyo ombi Mungu hajajibu mwaka huu, lakini sio kumaanisha ahadi zake hazitatimia, sio kumaanisha mwaka ujao hatajibu, sababu mipango ya Mungu maishani mwetu yanakamilika. Kuwa na moyo safi mbele za Mungu, amini Mungu, sababu Mungu hasahau. Sisi kama binadamu tunasahau, sisi kama binadamu tunaahidiana, lakini yale ambayo tumeahidiana tunashindwa kuyatekeleza, lakini Mungu hasahau lolote. Nataka kukukumbusha siku hii ya leo, weka tumaini yako kwa Mungu.
Tegemea Mungu katika kila hali. Tegemea Mungu katika familia yako. Tegemea Mungu katika maisha mwako, sababu huyu Mungu ambayo tunamtegemea hasahau kamwe. Ndio maana Nehemia akaomba ombi, nikumbuke Mwenyezi Mungu kwa yale yote nimeyatenda. Mungu hatasahau yale yote umeyatenda. Yule mtu umesaidia mwaka huu, ile kazi umejitolea kuyatenda na kufanya mwaka huu, Mungu hatasahau na atakujibu na atakupatia baraka zake, sababu ni Mungu mkuu. Na ndio maana tunafaa tukikaribia mwisho wa mwaka huu tuwe na hiyo ombi mbele za Mungu, tuombe Mungu aweze kutukumbuka. Kuna wimbo inawimbwa inasema, Mungu nikumbuke. Na Mungu akikukumbuka, anakukumbuka na anakumiminia baraka zake. Mungu tunakuomba, kama ndiyo ombi unafaa kuomba mbele za Mungu, Mungu aweze kukukumbuka na aweze kupatia baraka zake. Wakati mwingi tunasahau sisi kama binadamu. Wakati mwingi tunajitolea, tunaona kama Mungu haoni, lakini Mungu huwa anaona. Mungu hakuna jambo ambalo linapita tu mbele zake bila kujua, sababu yeye ni mwingi wa ujuzi. Tuwe na uombi mbele za Mungu atukumbuke kwa yale yote tumeyatenda na kwa yale yote tutazidi kuyatenda katika maishani mwetu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga kwa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga kwa njia yangu. Asante sana kasisi kwa kutukumbusha ya kwamba tunapomwaminia Mungu maisha yetu kwa kweli atatukumbuka, na hata tunapomwaminia mwaka ujao kwa kweli atatembea pamoja nasi. Basi tusimame tunapopewa wimbo kuzileta sadaka zetu.
Furaha kwa ulimwengu, Bwana amekuja. Nyote mkaribisheni mioyo yenu na mpeni, wote washangilie, wote washangilie, na wote washangilie. Furaha kwake dunia.
E Baba, tunakuaminia maisha yetu na tunakushukuru sababu ya jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi katika mwaka huu na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu umetukaramia baraka zako. Asante kwa wapendwa hawa ambao wametoa matoleo haya ya sadaka. Yatakase Mwenyezi Mungu yanapoingia katika huduma yako, nao Mwenyezi Mungu ukawamiminia baraka zako kama umande, ili wakazidi kushuhudia wema wako na fadhili zako. Katika kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amin.
Kumtegemea Mwokozi kwa kutubu kabisa, kukubali neno lake.
Asante Mwenyezi Mungu sababu ahadi zako ni za kweli. Mwaka huu tumeona mkono wako. Mwaka huu umetufuta majonzi. Mwaka huu umetushikilia. Mwaka huu umetembea pamoja nasi. Ni mengi tumeyapitia, ni mengi tumekumbana nayo katika maishani mwetu, lakini tunayo shukurani siku ya leo kwa yale yote Mwenyezi Mungu umetutendea na kwa uaminifu wako ambao umetuonyesha katika maishani mwetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, yale yote tumeyatenda mwaka huu ambayo ni kinyume na mapenzi yako, tusamehe Mwenyezi Mungu. Na yale yote tumeyatenda mwaka huu ambayo inasifu jina lako, tunakuomba jina lako lisifiwe, nazo baraka zako ziwe juu yetu. Tuongoze hata tukikuja tamati ya mwaka huu wa 2021. Tembea pamoja nasi. Tunakuomba neema yako na rehema zako ziwe juu yetu, ziwe juu ya familia zetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utimize ahadi zako maishani mwetu na utuwezeshe kwa neema na rehema tuone mwaka mpya wa 2022. Tushikilie Mwenyezi Mungu, tushike mkono wako, tembea nasi. Hatujui mwanzo wa mwaka 2022 venye utakuwa, hatujui hata tamati ya mwaka ujao venye itakuwa, lakini tuna tumaini juu yako, sababu tunajua tukiweka tumaini yetu kwako, utatembea nasi, utatuongoza na utatutendea makuu, sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tusaidie Mwenyezi Mungu kwa rehema katika sala na maombi yetu ambayo tumekuomba siku hii ya leo, na yale yote tumekuomba mwaka huu. Mwenyezi Mungu, uielekeze njia zetu na utusaidie katika kila hali kuweka tumaini letu kwako. Nayo amani ya Mungu ipitayo fahamu zote walinde mioyo yenu na miili zenu katika njia na sheria za Mungu. Nayo baraka ya Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu iwe juu yenu. Baraka ya Mungu iandamane nanyi hadi tamati ya mwaka huu. Baraka ya Mungu iandamane nanyi mwaka ujao wa 2022. Baraka ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu yenu pamoja na familia zenu leo hata milele. Amin. Twasema asa.
Twasema asanti, ewe Mungu wangu.
Bwana akae nanyi. Namtakia kila laheri, muwe na mwaka mwema, mwaka wa 2022, na Mwenyezi Mungu amtendee makuu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii, sababu mwaka ujao hatutakuwa pamoja nanyi. Nitakuwa mahali kunaitwa ACK Kiahuria, hapo ndipo nitakuwa nikitumikia Mungu kutoka mwaka ujao. Lakini natoa shukrani zangu sana kwa provost, wachungaji na nyinyi wote wa Kristo. Kwa hiyo miaka 3 tumekuwa pamoja nanyi, na muombea baraka za Mungu. Hata tukiwa hatutakuwa pamoja nanyi, nitakuwa nikimuombea mahali ambapo nitakuwa. Namtakia kila laheri na baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi na pamoja na familia zenu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Happy New Year.